Kwa majina naitwa Godfrey Elvan Kasembe, ni mwanafunzi kutokea Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Campus Dar es Salaam pale Kivukoni, na ni mwanafunzi kutokea idara ya TEHAMA. Hapa mbele yako kuna system ambayo ipo hapa mbele na mimi nikiwa ni mbunifu. Hii mashine inaitwa Automatic Water Vending Machine, kwamba hii ni mashine ambayo inaweza kujitoa maji wenyewe. Kwa nini tumekuja na hii mashine? Tumeangalia changamoto ambazo wanakutana nazo wanajamii huko mitaani kwetu, kwamba watu wengi wanategemea kupata maji, kwa kutoa huduma. Hivyo basi kama mwenyewe hayupo, ina maana huduma ya maji itakuwa imekosekana. Hivyo basi tumeamua kuja na huu mfumo ambao unaweza kusaidia wanajamii, kana kwamba hata kama mwenyewe hayupo, ina maana huu mfumo unaweza kafika yule mtaka huduma akaitia pesa yake hapa na akapata huduma ya maji. Hivyo basi huu mfumo una faida kwa pande zote mbili. Cha kwanza ina faida kwa yule mtaka huduma na ina faida kwa yule mmiliki. Faida za yule mmiliki, cha kwanza umuongezea kipato, na cha pili umfanya aweze kuparticipate katika shughuli zingine. Lakini pia bila kusahau kuna faida za yule mtaka huduma kwamba ana uwezo kupata maji muda wote na saa yoyote ndani ya masaa 24. Tumeangalia kwa wale labda vijana ambao labda wana kazi zao huko, then wakarudi usiku majumbani kwao, ana uwezo wa kufika akaingiza pesa yake hapa na akapata kiwango cha maji. Kwa sasa hivi huu mfumo upo katika demo. Hivyo basi tumejaribu kuseti kwenye 100 pamoja na 200. Ukitia shilingi 100 unaweza kupata maji lita 1, na ukitia shilingi 200 utapata maji lita 2. Lakini ukitia pesa tofauti na hizo ambazo ukaweka shilingi 50 au ukaweka shilingi 500, basi hii mashine haitoweza kufanya kazi. Kwa mfano hapa mbele yetu ndio ilipo hapa mashine, na hapa kuna kioo. Hiki kioo kitakufanya yule mtumiaji kuonyesha kwamba ameingiza pesa kiasi gani na kiwango cha maji ambacho anakihitaji. For instance, na shilingi 200 hapa, na tumeashumu kama hii ndo tenki, then na hii ndo ndoo ya mtumiaji. Tunaona hapa hamna maji, lakini kuna shilingi 200. Nikiingiza hapa itakuonyesha hapa shilingi 200 na maji lita 2. Hivyo basi maji yataanza kutoka yenyewe automatically, na pale itakapofika kwenye lita 2 basi mashine itajistop na kugonga alarm, kumaanisha kwamba kile kiwango cha pesa ambacho umekiingiza kimefikia kikomo. Lakini bila kusahau pia, kama mwanzo tulivyosema, unaweza kuingiza hela tofauti na hizi ambao ukaweka shilingi 50 au shilingi 500, basi hiyo mashine haitoweza kufanya kazi katika muda huo. Lakini pia kuna shilingi 50 hapa, tuone itafanyaje. Tulisema mwanzo kwamba ukitia shilingi 50 au shilingi 500 kwamba mashine haitoweza kufanya kazi. Hapa na shilingi 50, wakati naiweka shilingi 50 hii hapa, utaona bado inatokea hapa, kwa maana kwamba hii ndani yake tumefunga sensa. Hii sensa haitosoma pesa ambayo kama hatujaiseti. Mfano tulisema tukiweka 100 pamoja na 200 ndo itaweza kudetect, lakini ukitia hela tofauti na hizi labda 50 au 500, hata kama wewe ukiwa umeweka mara ngapi, haiwezi kufunction katika hii mashine. Hivyo basi hii mashine inaendana na zile pesa ambazo tumezisensi ndani yake. Ushauri wangu mimi kwamba watu waweze kuitumia hii system kwa sababu ni system nzuri, hasa hususan kwa wale wamiliki, kwamba inaweza ikamuingizia kipato sehemu mbili tofauti. Mfano labda mtu mwenye mabomba anaweza kuwa na hii system sawa, akaiacha system akaondoka, mtu akaingiza pesa yake na yeye baadaye akirudi pesa zake atazikuta. Ina maana kwamba anaweza kufanya shughuli na kwenda kuparticipate katika shughuli zingine. Hivyo basi wito wangu mimi kwamba tumekuja na huu mfumo mpya ambao kwamba wanajamii wanahitaji, kwamba muda wote na saa yote hii mashine inaweza ikatumika, tofauti na mwanzo kwamba bomba likifungwa ina maana hata kama ikiwa ikifika usiku huwezi ukapata huduma ya maji. Hivyo basi hii system ambayo ni rafiki na pia inatumia umeme, betri pamoja na sola. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, system ni rafiki kwa jamii zetu, na hususan sasa hivi tunaelekea tupo katika uchumi wa kati, na huko tunapoenda kwamba tunategemea kwamba kila kitu kiwe katika teknolojia. Hivyo basi teknolojia yenyewe ndio hizi hapa. Kwa nachoshauri mimi ni watu waweze kuipokea hii system,